Yangu kwamba hujambo, na siku hii ya leo tena tunaweza kuonana, tunaweza kukumbushana katika chaneli hii ya Glady Safari. Tumekuwa na mambo mengi ambayo yamepita, tumekuwa na episodes nyingi zimepita. Labda ni mara yako ya kwanza leo unaingia ama unaingia kwenye YouTube na unakutana na Glady Safari. Basi ningependa tu kukuambia kwamba ni vizuri pia utarudi utaangalia episode zote zilizopita ili tuende pamoja, ili tuweze kwenda pamoja na tuweze kufaidi wote na kuelewa kitu gani kinachoendelea. Basi unaweza kwenda kurudi nyuma, kwa sababu kama ninavyotaka kuzungumzia leo ni mwendelezo tu wa episodi zilizopita nyuma. Nilikuwa na labda tuseme maelezo au tuseme mafundisho ama tuseme mada inayosema malezi ya watoto na miujiza tunayo Mungu anayotutendea katika kulea watoto wetu. Kwa hiyo nikasema kwamba ni vizuri pia tukiwa tuna hapa tunapita kwenye miti miti, ndio unaona vivuli fulani vikipita pita. Niko safarini, niko njiani, na nikasema nikiwa njiani, nikiwa nyumbani, nikiwa popote pale, nikiwa nimekutembelea, ukiwa umenitembelea, bado ni safari. Nikasema hii miujiza tunayokutana nayo tunapolea watoto ni ipi? Ni miujiza ya aina gani? Nikasema mimi mwenyewe nianze kwa mfano, kwa sababu nina watoto wanne, vijana wavulana wanne, na nina watoto wa kike walioletwa na hao wavulana wawili. Kwa hiyo nina furaha kwamba nilikuwa sina mtoto wa kike, lakini baada ya vijana wa kiume niliowalea wawili wapo kukua na kufikia kutaka kuwa na wenzi, waliniletea mabinti. Nina mabinti wawili wazuri na bado ninangojea wawili kuja. Kwa hiyo kuwa karibu na mimi kama we ni msichana, jitahidi kuwa karibu na mimi. Yep. Sasa episodi za nyuma nilikuwa nimezungumzia watoto wangu wawili, wa kwanza na wa pili, safari yao ama safari yangu na wao tangu nilipowapata. Nilikuwa nimezungumzia safari ya kijana wetu wa kwanza, jinsi Mungu alivyotenda muujiza wa kumfufua kutoka katika mauti. Nikasema habari za kijana wetu wa pili, mtoto wetu wa pili, ambaye pia naye Mungu alimrudisha kutoka kwenye njia hiyo ya mauti. Na nikaahidi kwamba nitazungumza kwa watoto wote wanne jinsi ilivyokuwa. Na hapo katikati tumepita Tumepita katika episodi zingine hapo katikati, tukazungumzia mwendelezo huo huo wa malezi ya watoto, tukapata mtaalamu ambaye alitueleza malezi ya watoto, watoto wanakuwa na tabia gani, wanakuwa kwa jinsi gani, akatueleza. Sasa vijana wetu hawa ama watoto wetu hawa nao tumepita nao katika sehemu ama katika mapito mbalimbali ambayo yanaonyesha hapa, kama asingekuwa Mungu nisingekuwa na huyu mtoto. Sasa leo niruhusu tena basi nikuletee habari ya mtoto wetu wa tatu na muujiza ambao Mungu alitutendea. Nimekuambia nina watoto wanne, na kati ya hao wanne wengine wakatuletea mabinti, maana nina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Hayo ni majina yao, ni nicknames, wanasema kwa kizungu nicknames. Yeah. Lakini mimi kuna wakati fulani nilipokuwa nikiomba na kuwaweka wakfu watoto wangu, watoto wetu mbele za Mungu, nilijikuta ninawataja kwa majina yale kutokana na jinsi walivyopatikana, mapito tuliyopita nao. Basi nikajikuta namweleza Mungu kwa habari ya Shadrach, kwa habari ya Meshach, Shadrach, Meshach na Abednego, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Nikajikuta ninaenda mbele za Mungu kwa majina hayo, lakini sivyo wanavyoitwa, ila nikikumbuka ama tukiingia kwenye mapito yale, basi wanakuwa na majina hayo. Yeah. Sasa tuendelee kwa mtoto wetu wa tatu ambaye ni Shadrach. Kama kawaida ya mwanamke au mama kuwa mjamzito, na kuna mapito mengi, wewe mama utakubaliana na mimi, tunayoyapitia kama wajawazito, na mapito hayo kila mmoja yanatofautiana na mwenzake, lakini pamoja na tofauti zote bado ni mjamzito na bado utaleta mtoto akiwa hai, akiwa na furaha ya kuiona dunia ambayo ameingia. Basi safari ya mtoto wetu wa tatu ilikuwa ni nzuri, ya ujauzito wa mtoto wetu wa tatu ilikuwa ni nzuri nzuri sana, na ikafika wakati alipofika miezi minne, mimba ya miezi minne, labda nikurudishe nyuma kidogo, nisiende tu kwa haraka haraka, nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya kupata ujauzito huo, labda kama mwezi mmoja ama miezi miwili, nikawa mgonjwa, nikawa na hali ya ugonjwa kama malaria, typhoid. Vyote hivyo vilikuwa vinakuja katika mapito ya ujauzito, na kuna wakati ilizidi kiasi ambacho ile dispensary nilikuwa nikienda kila wakati ninapojisikia vibaya, wakanipima damu, wakaniambia nina malaria sugu na typhoid. Kawa nikapewa dawa za malaria Na dawa za typhoid, na wakaniambia kwa kuwa malaria yako ni sugu, tutakupa badala ya kukupa kule kwetu wanaita, huko kwetu wanaita chloroquine, badala ya chloroquine tutakupatia quinini. Mimi niko sawa sababu siponi bwana. Nikaanza kutumia hizo madawa hizo, meza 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 meza, yeah. Na kwa nini iliendelea badala ya kupona nikaendelea na hiyo hali, na badala yake nikaanza kama yani kubanduka ngozi, ngozi ikawa inabanduka inatoka. Hapa tena ni kwenye miti, kwa sababu niko safarini. Ngozi ikaanza kutoka kwenye mwili. Hiyo ni miezi sasa mitatu, inakaribia kwenda miezi mitatu tuseme. Lakini tukafikiria, tukawaza, tukasema hapana, kwa nini hawa madaktari hawachukui vipimo vingine kamili? Kwa hiyo nikaenda, sikuwa na dalili ya kama hizo dalili zingine za kutema mate, kutapika. Hiyo tu kusikia baridi, kutetemeka, kuumwa kichwa. Unaambiwa ni malaria sugu. Lakini kimuujiza wa kimungu ni kama sisi tuliwaambia kwamba mimi niliwaambia kwamba labda wajaribu kupima, labda wajaribu kunipima, labda waone kwa sababu gani ilikuwa inaleta shida, kwa sababu tulikuwa katika ile hali ya protection, ya kujiprotect na ujauzito. Kwa hiyo haikuingia kwenye akili, haikuingia kwenye mawazo kwamba inawezekana ni ujauzito ama hizi dalili ni za ujauzito. Haikuingia kwenye akili, haikuingia kwenye akili kabisa, haikuingia kwenye akili kwamba inawezekana ni ujauzito, kwa sababu tuna imani na kile tunachokitumia. Nilikuwa natumia sio vidonge, nilikuwa natumia loop, ile Copper T loop, na dalili zote ama vipimo vyote vinavyotakiwa ujipime na ujue kwamba ipo na iko salama, ilionyesha salama. Tutaona hatimaye ilikuwaje. Kufikia hapo, mi nafikiri mpaka kipindi kingine nitaendelea na ushuhuda huu.